Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Dakika ya 45 kipindi cha kwanza, Mwamba Hafiz Kunkuni anawaandikia wananchi bao la pili. Stephane Aziz Ki ameuchopa ule mpira ukatua kwa Hafiz Kunkuni ambaye anatandika mkwaju ule ambaye unakwenda moja kwa moja ndani ya lango na kuandikia wananchi bao la pili. Yanga wanatabasamu katika mchezo ambao anaanza. Hafiz Kunkuni anaweka mpira ndani ya kamba, wakati huo zimeongezwa dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko.
Shughuli imekuwa nzito, mlima unazidi kuwa mrefu kwa timu ya ASAS, namna ambavyo wanaruhusu magoli, goli la kizembe sana ili ukitazama Stephane Aziz Ki drive alipiga locomotive feint ni combination na real feint, wachezaji wawili watatu wanne, akapiga pasi moja nzuri kwa Shua Boy ambaye ameuchopa ule mpira akamrudishia, yeye akataka kumalizia lakini
Mayora anakwenda kule, Mayora anakwenda kule, hatari kule, wanapiga chenga, wanajipiga chenga wenyewe. Bado Yanga amechukua mahali sasa. Martin pia Nzengeli, bao lingine anakuja hilo goli hilo lingine kwa wananchi. Ki Azizi anakwenda kule, Aziz Ki anakwenda kule, Aziz Ki anamwekea kule Kunkuni, Hafiz Kunkuni. Sasa mambo yamegoma. Kulikuwa na wachezaji watatu dhidi ya walinzi wawili, lakini bahati mbaya kama Hafiz Kunkuni angeacha ile pasi fika wachezaji Morocco, mambo yangekuwa mengine. Pasi moja ndefu huku Morocco anakwenda kule, Morocco anakwenda kule, Jezi Morocco anakwenda kule, anaweka mpira ndani kule kule kule. Haya, dakika ya 8 ya mchezo, mwenye siku yake Maxi Mpia Nzengeli anapokea krosi moja safi kutoka upande wa kaskazini mashariki mwa uwanja, anakandamiza kichwa kile cha mkizi, anaweka ule mpira ndani ya kamba na kuandikia wananchi bao la kwanza. Yanga 1 ASAS 0. Linapigwa bange moja la bao, bao la hadhi ya juu kabisa. Maxi Mpia Nzengeli, wananchi wanamuimba hapa Chamazi. Yanga 1, wananchi wanatangulia.
Ni hatari, ni hatari kweli kweli, namna ambavyo wana uharaka kama nilivyozungumza hapo awali. Jonas Gerard Mkude baada ya kupokea ule mpira hakuwa na ihana kutaka kutulia. Hawapendi sana kuwa kwenye safe zone, kwenye eneo lao, wanapenda kuachia mpira. Akapiga long range pasi moja tamtam ikamkuta mzee mzima Jesus Moloko ambaye amekuwa bora sana, ball endurance kubwa sana. Mpira ule nishazani anaupoteza, lakini akang'ang'ana akang'ang'ana kweli kweli, akakaa nao mguuni. Amekuwa akipiga piga cross hapa outswings ambazo zimekuwa hazina matunda, anapiga outswing moja nzuri hivi vipas.
Kuna kule hatari kule Morocco anakwenda kule hatari kule kule. Anamimina mtungi kule kule Aziz Ki. Mpira unakwenda nje ya lango. Off target, wananchi wameamua.
Wananchi wana hatari, transition yao ni ya kipekee sana, namna ambavyo wana transit kutoka kwenye ulinzi kwenda kwenye kushambulia ni chap sana, quick reflex haraka haraka. Unatazama namna ambavyo Kibwana Shomari baada ya kupokea mpira ule alitazama ni yuko wapi, ni wapi nipeleke, anapitisha pasi moja nzuri sana, Leon Glass cutter penetration pass kumtafuta Jesus Moloko ambaye naye hakuchelewa akapiga cross moja outswing, lakini akakosa utulivu wa Stephane Aziz Ki akapiga shot off target mapema mapema, tayari wameshafanya attempt mbili Yanga Afrika, huku timu ya ASAS wakiwa hawajafanya hata moja.
Foul free kick dakika ya 3 hiyo ya mchezo kutoka upande wa mashariki ameshaanza Kibwana Shomari na Jonas Gerard Mkude anamwekea Clement Kibabage. Sasa Mkude Jonas, Kibwana Shomari, Shomari Kibwana upande wa kaskazini mashariki mwa uwanja anajaribu kuitanguliza mali ile imebatiza, imekwenda nje, anarusha wananchi. Jezi Moloko ameshaanza haraka haraka, mali inadhibitiwa. Mpira umefika kwa Maxi Mpia Nzengeli, anageuka na kwenda Maxi Mpia anamwekea Hafiz Kunkuni, anaitanguliza sasa huku pembeni. Nickson Kibabage anakwenda, Kibabage anamwekea tena Maxi Mpia Nzengeli, amtangulizia Kibabage. Kibabage anakwenda anawekwa chini, mwamuzi anasema umeanguka kirahisi. Dakika ya 3 hiyo, Young Africans 0 ASAS kutoka Djibouti 0. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yuko chini Nixon Kibabage, ikiwa ni mchezo wa hatua ya awali, lakini wa marejeano, mchezo wa kwanza Yanga wakishinda bao 2-0. Ujumbe wako uandike kwenye mitandao yetu ya kijamii ile, tafuta TBC Taifa ama Oscar Nixon 20 kwenye Instagram. Ukiandika Oscar Nixon 20 pale utaweka ujumbe wako, ama kwenye Facebook ya Oscar Nixon Nkembo, kwenye Twitter ni @OscarNixon, YouTube ni TBC Online. Nitausoma ujumbe wako bila shaka ya aina yoyote. Bado yuko chini Nixon Kibabage, ukiwa unaendelea kupata buru. Mayora anakwenda upande wa kusini magharibi, Mayora anakwenda, Mayora anakwenda nambambana, Mali anaweka pembeni huku sasa anajaribu kuforce mipango na mimina cross ndani ya gogo kichwa kule mpira lakini unakwenda nje. Amepoteza nafasi ile Traore Junior, jezi yake nambari 20.
Nafasi nzuri alikuwa ameitengeneza, namna ambavyo wamepigana pasi haraka haraka, wakatafuta wakatengeneza uwanja kuwa wide, kupanua kidogo ili kuiskata backline ya Yanga ambao pia nao walikuwa scattered kweli kweli, inapigwa nzuri sana lakini Traore anakosa utulivu, anajaribu kutafuta far post, lakini sentimita chache mpira ule unakwenda nje ya lango. Inaonekana wanakuja na kuna study ambayo wameifanya inaweza ikawasaidia katika mchezo huu.
Haya, Bakari Nondo Mwamnyeto anamwekea Abubakar Salum Showboy upande wa mashariki mwa uwanja, anacheza na Jezi Moloko. Showboy anakwenda tena, anateleza. Showboy anakwenda, Showboy anaiacha pasi ile njiani, imefika Hafiz Konkoni ameiwahi, lakini anacheza vizuri sana. Hata hivi tayari alikwisha otea. Dakika ya 6 hiyo ya mchezo, ngoma 0-0. Na hii ni TBC Taifa ikiunguruma moja kwa moja kutoka uwanja wa Azam hapa Chamazi. Mwamba Skudu Makudubela yuko hapa na familia yake, yuko na mkewe na mtoto, mambo ni mazuri. Haya, Mwamnyeto, Jezi Moloko upande wa mashariki mwa uwanja sasa, wananchi wanaondoka tena, anawekewa Hafiz Konkoni, amewekea tena Moloko, anakwenda kule hatari kule, Moloko anaweka ndani kule, unagongwa mpira ule kwa kichwa na anaondosha vizuri kabisa. Jaribu kucheza sasa, Sudi Ntirwaza, inapigwa pasi nyingine tena pembeni huku Yusuf Ahmed anajaribu kumtafuta Tito Mayor sasa, Djigui Diarra goalkeeper na ndani anaukamata ule mpira na anaanza haraka haraka, anauchapa, lakini pasi ile imefika, ndiyo imefika kwa Kibwana Shomari. Sasa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwamnyeto Bakari anacheza na Ibrahim Hamad Bacca, anamwekea Jonas Gerard Mkude, Mkude Jonas. Yanga kwenye eneo lao anaseti mpango Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwamnyeto Nondo sasa nahodha wa Yanga. Dakika ya 7 hiyo ngoma bado ni 0-0. Ibrahim Hamad ameteleza Stefan Azizi Ki, jaribu kumiliki sasa Ismail Nahimana, Jonas Gerard.